Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu chetu Intabih Dinuka fi Khatar, Zinduka Dini Yako Imo Khatarini, kilichotungwa na Sheikh Abu Abdillahi Alawi Al-Yamani hafidhahullah. Kwa mujibu wa darsa iliyopita, leo inshallah taala tutaondokea katika ukurasa wa 4 wa kitabu hiki. Ni sawa sawa eh? Suali la 5, ma hukmu taqsimi ilmi tauhid? Ma hukmu taqsimi ilmi tauhid? Ni ipi hukmu ya kugawa elimu ya tauhid? Tulisema katika darsa iliyopita kwamba ilmu ya tauhid laisa liilmi tauhid aqsam, ndiyo eh? Elimu ya tauhid haina vigawanyo, bal huwa kalimatun wahida hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammada rasulullah. Bas ni kalima moja tu, neno moja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndo tauhid na hiyo ndo kalima yake, hakuna vigawanyo. Tauhid haijagawika. Na kwa hivyo leo tunataka tutazame, je, ikitokea mtu akiigawa tauhid kama wanavyodai baadhi ya watu kwamba tauhid imegawika kwenye rububia, uluhia, asma wa sifat, vigawanyo vitatu hivyo. Sasa ma hukmu, ni ipi hukmu taksimi ilmi tauhidi, ya kugawa elimu ya tauhid ukaifanya iko katika vigawanyo? Jawabu, hukmu taksimi tauhid, hukmu ya kugawa tauhid bid'atun dalala, ni bid'a ya upotevu. Bid'a maana yake nini jamani? Uzushi, ni uzushi wa upotevu. Nini bid'atun dalala? Kwanza tuelezee neno hili maana yake. Bid'atun dalala maana yake ni uzushi, ni jambo ambalo jipya halijafundishwa na Mtume wala hawajafungamana nalo na kulifundisha salafu saleh, na watu wamelizusha tu, halina dalili yoyote na linaenda kinyume, haliwafikiani na Qur'ani na Sunna. Tumefahamiana eh? Maana yake hupati dalili yake, bali si tu hupati dalili yake, bali linaenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Hiyo ndo bid'atun dalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala, bid'a aliyoikusudia ndiyo hii ya kuzusha jambo ambalo halina dalili na linaenda kinyume na kanuni na utaratibu wa sheria za Kiislamu. Kwa hiyo hukumu ya kugawa tauhid ni bid'a ya upotevu. Tauhid haigawiwi. Sasa kwanza tuelezane kidogo ili baadhi yetu wapate kufahamu hivi vigawanyo vya tauhid vina maana gani. Ndugu zetu hawa mawahabi, misimamo mikali ya ovyo, wao ndo wanagawa tauhid kwenye vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza wanasema tauhid. Tauhid maana yake tulielezea hili neno, maana ya tauhid ni kumpwekesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao wanasema tauhid iko katika vigawanyo vitatu, kwa maana wewe unatakiwa umpwekeshe Allah katika vipengele vitatu, katika mapande matatu. Ukimpwekesha huku, ikiwa huku hujampwekesha, wewe utakuwa bado hujakamilika, tauhidi yako haijakamilika. Kwa hiyo umpwekeshe kwenye vipengele vyote vitatu. Kwa hiyo wamemgawa Allah mapande mangapi? Matatu. Sisi tunasema huu ndo ule ule utatu wa Ukristo, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wanasema kwamba tauhidu uluhiyya, kuna tauhidul uluhiyya wanasema, kuna tauhidul rububiyya, kuna Tauhidu asma wa sifat, eh? Tauhidul uluhiyya manake ni kwamba umpwekeshe Allah katika kumwabudia, katika kumwabudia. Kwa hiyo hii makafiri watakuwa nayo tauhidi hii, hawana katika kumwabudia, umpwekeshe Allah katika kumwabudia. Je, makafiri wanampwekesha Allah katika kumwabudia? Hawampwekeshi? Je, wanamwabudia Allah peke yake? Hawamwabudii? Makafiri hawamwabudii Allah, si ndio? Kwa hiyo hawana tauhidul uluhiyya. Tauhidur rububia ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake. Tukisema rububia tunakusudia kwamba Allah ndiye aliyeumba, Allah ndiye anayeruzuku, Allah manake ndo anayeendesha mambo yote na ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo umpwekeshe Allah katika ule urabi wake, kwa maana uamini kwamba Allah peke yake ndiye anayetoa riziki, Allah peke yake ndiye anayeumba, uamini. Tumefahamiana? Kwa hiyo umpwekeshe hapo katika rububia, kisha umpwekeshe vile vile katika majina na sifa zake. Sasa hicho kipengele cha nini tauhidu asma'i wa sifati tutakuja kukiona mbeleni hapo inshallah, ni somo linalofuatia, lakini nataka tujue kwanza maana hii ya tauhidi kwa ujumla. Kwa hiyo sasa, kwa itikadi hii wanasema kwamba makafiri wanayo tauhidu rububia, eti kwamba makafiri wanaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, Allah ndiye anayeruzuku, lakini wamekosa tauhidul uluhiyya kwamba hawamwabudii, kwa sababu tauhidul uluhiyya ni kumpwekesha Allah katika kumwabudia. Tumefahamiana? Tauhidul rububiyya ni kumpwekesha Allah katika ule ulezi wake. Sasa wanasema kwamba makafiri wana tauhidul rububiyya, hawana tauhidul uluhiyya. Jamani, mtu kafiri vipi atakuwa ni muwahid, atakuwa ni mwenye tauhidi? Sawa, eh? Hawezi kuwa na tauhid. Kile kitendo cha kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala ukakataa kumwabudia yeye, wewe tayari ushakuwa kafiri mushrik, huwezi tena kuwa ni mwenye tauhid. Na si kweli kwamba unaamini Allah, unaamini rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kweli. Ingelikuwa unaamini ule urabi wa Allah ungelimwabudia. Ingelikuwa unaamini hasa kwamba Allah ndiye aliyeumba, Allah ndiye anayeturuzuku, mambo yote haya kapanga Allah, anaendesha Allah, ungekosa kumwabudia jamani? Kukataa kumwabudia, bila shaka umekataa na hili umelipinga kwa kiburi. Hata kama mdomo wako utaelezea, lakini moyo wako hasa hilo umelikataa. Tumefahamiana? Na kukataa kitu inawezekana ukaona kijua jamani, si ndio? Unaweza ukaona kijua kwamba Mungu kweli yupo, Allah mmoja na nini, lakini ukakata, ukamkataa kwa kiburi chako. Tumefahamiana? Kwa hiyo ukishamkataa hatuwezi tukasema wewe ni muwahid lakini tu humwabudii, lakini wewe ni muwahid una tauhidi. Ushamkataa Mungu kwa kiburi, vipi utakuwa una tauhidi? Tumefahamiana? Kwa hiyo hii ni bid'a, kumgawa Mungu mapande, kwamba wewe Muislamu umpwekesha Allah kwenye upande huu, kwenye upande huu utakuwa hamna kitu kama hicho. Allah, neno la tauhid ni moja na hali tauhidi haigawiwi. Sasa ulama wa ahlu sunna wal jamaa huko nyuma wapo walioashiria kwamba naam, kuna urububia wa Allah, kuna uluhia, tumefahamiana, kuna kuabudiwa Allah, kuna ulezi wake, hivi vyote kuvitakidi, tumefahamiana. Wameashiria hilo, lakini hawajagawa kwamba ukiwa huku umpwekeshe huku na huku na huku. Wameashiria kulizungumza hilo kwa ujumla, kwa sababu hilo huepukani kulizungumza kwamba Allah ndiye Rabb, si ndio? Allah ndiyo ilah, si ndio? Lakini kugawa sasa ukasema kwamba lazima umwabudie umpwekeshe pande zote tatu, ukiwa hujampwekesha upande huu, upande huu utakuwa bado utakuwa unadaiwa upande huu, na kwa hivyo wewe utakuwa bado huna tauhidi iliyokamilika. Hapana, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ukimpwekesha, umempwekesha kwa pamoja kwenye yote hayo, na ukikataa kipengele kimoja tu wewe ni kafiri. Tumefahamiana? Naam. Kwa nini tunasema ni bid'atun dalala? Li'annahu, kwa sababu jambo hilo bila shaka yoyote mukhalifu lilkitabi, linaenda kinyume, mukhalifu lilkitabi, linaenda kinyume na kitabu, yani Qur'ani, wa sunna, na sunna. Bali walam yathbut, na halijathibiti, fil Qur'ani, katika Qur'ani, wala ani rasuli, wala kutoka kwa mtume, wala ani salafi salih, Wala kutoka kwa wema waliopita. Taksimu tauhid imekuja kuzushwa karne ya 7 huko kwa Ibn Taymiyyah. Tumefahamiana eh? Wakati wa Mtume, masahaba kwenye karne 3, 4, 5 zote zile hakuna masala ya taksimu tauhid. Umepinga jambo kwamba ukisema Allah sio muumbaji wewe ni kafir. Tumefahamiana eh? Ukisema mimi simwabudia Allah haiwezekani. Ukikataa moja kwa moja kumwabudia ukaabudia kitu chengine wewe ni kafir. Tumefahamiana eh? Na ukiwa muwahid ni mwenye tauhid, basi maana yake vyote kwa ujumla tunahesabu ni kitu kimoja, vyote unalazimika kuamini. Hakuna masala ya kukwambia kwamba wewe una tauhidi upande fulani lakini huna upande fulani. Ima utakuwa una tauhid, ima utakuwa huna tauhid, mshirikina. Bas. Tumefahamiana eh? Lakini hakuna kumgawa Mungu mapande. Ukasema upande huu, upande huu na upande huu. Hapana vitu kama hivyo. Tunaenda swali la 6. Bimadha, kwa jambo gani yastadillu, wanatoa dalili man, au anatoa dalili man, yule ambaye yuqassimu ilma tauhid, anaigawa elimu ya tauhid. Bimadha, kwa jambo gani yastadillu, anatoa dalili man, yule ambaye yuqassimu, anaigawa ilma tauhid, elimu ya tauhid. Wanatoa dalili gani? Jamani, tunaelezana kwamba hii fikra ni potofu ya ugawaji wa tauhid. Tumefahamiana? Na nilielezea kule nyuma kwamba hata shule sijui darasa la 5 lile, nakumbuka sisi tulifundishwa darasa la 5, kwenye darasa la 5 au la 4 kitabu chake kimeandikwa hivyo, tauhidi imegawanyika. Tauhidi haijagawanyika. Sawa eh? Kumpokesha Mungu ni kumoja tu. Ukikataa kipengele chochote ukamshirikisha Mungu, wewe ni mshirikina. Hatuwezi kukwambia tena eti una tauhidi kwenye kipengele fulani cha Mungu, kwenye kipengele fulani huna. Hakuna hiyo. Firauni jamani ana tauhidu rububia, ana tauhid. Firauni ana tauhid. Firauni anawezaje kuwa na tauhid? Eh? Kafiri awe na tauhid? Ana tauhidi kwa sababu anaamini Mungu ndiye anayetoa riziki. Angekuwa na tauhidi angelimpwekesha, angelimwabudia peke yake. Lakini ni kafiri Muislam sasa. Ni muumini au kafiri? Lakini kafiri. Vipi atakuwa kafiri hapo hapo awe na tauhid? Huyu ni kafiri. Muislamu haya yote ni wajibu wake kuyaamini, na hapo tunasema ndo ametimia kuwa Muislam na ndio muwahid. Akipinga moja tu tunamtoa kwenye tauhid na tunampeleka kwenye ushirikina. Ya'taqidu, anaitakidi man yuqassimu ilma at-tauhid, yule anayegawanya elimu ya tauhidi ila thalathati aqsam, kwenye vigawanyo vitatu, uluhiyya wa rububiyya wa asma wa sifat. Anaitakidi kwamba annal kufara, kwamba makafiri, hili ndo jawabu la hayo maelezo ya mwanzo kwa anaitakidi hivi annal kufara, kwamba makafiri kanu, walikuwa muwahidina, ni wenye kumpwekesha Allah tauhida rububia, kwa tauhidi ya ulezi wake wa ghaira muwahidin, na si wenye kumpwekesha Allah tauhida uluhia, kwenye tauhidi ya kuabudiwa uungu wake, kwenye kuabudiwa. Wanaitakidi hivi. Wayastadilluna bilati, na wanatoa dalili kwa haya yafuatayo. Sikilizeni dalili zao. Kwanza wanasema qala Allahu, Allah mtukufu amesema katika suratu Zumar aya ya 3. Allah anasema makafiri wanasema hivi, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ma na'buduhum, hatuyaabudii hayo masanamu, illa isipokuwa liyuqarribuna, yatusogeze, ila Allahi, kwa Allah, zulfa, kwa ukaribu. Makafiri walipoulizwa, mbona mnaabudia masanamu? Wanasema tunaabudia haya ili yatusogeze kwa Allah, tupendeze kwa Allah. Kwa hiyo hii ni hoja kwamba makafiri wanaamini kwamba Allah ndo aloumba kila kitu. Tumefahamiana eh? Na ndo maana wanamtaja sasa Allah Lakini tu wamekosea katika uluhia, yani kule kumpwekesha katika kumwabudu. Hawampwekeshi wao, bali wanamshirikisha, wanaabudia masanamu. Swali, ikiwa hawa wana tauhidi rububia, haya masanamu huwa wanayaabudia, wanaiambia nini? Jamani, si wanayaomba masanamu? Si wanayaomba? Wanayaomba shida zao, wanayanyenyekea, tusaidie, si ndio? Swali, hawa watakuwa wanaitakidi kwamba Mungu ndo anaendesha mambo au masanamu ndo anaendesha mambo? Masanamu, kwa sababu ndo wanayaabudia, bali wameshakatazwa hilo na Mola wao. Sasa maneno haya walikuwa wanayasema makafiri ili kuzuga, lakini kiukweli walikataa. Ikiwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakwambia hili jambo silo, wewe unapingana naye, ndilo mimi nitaabudia hiki, nyie abudieni wewe Mungu, mimi nitaabudia hiki. Na si kwamba hao makafiri walikuwa kuna wakati wanamwabudia Allah, kuna wakati ndo wanaabudia masanamu. Hapana, wanaabudia masanamu mwanzo mwisho, hawamwabudia Allah, hawaendi msikitini. Wanaabudia masanamu mwanzo mwisho, moja kwa moja anapeleka shida zao kwa masanamu. Si kwamba wanamuomba Allah, ya Allah tupe shida zetu tutatulie kupitia masanamu yako. Na hata ingekuwa hivyo, huo ndo utaratibu. Huo si utaratibu uliofundishwa na mtume. Yupo ameshakukatazeni, hii ni shirki. Nyie mkasema hatukubali, tuacheni sisi tuna dini yetu, na wewe Muhammad fuata utaratibu wako. Huyu bado mtu wa tauhidi huyu? Kwa hiyo haingii akilini, hawa ni washirikina. Yani nukta ya msingi ni kwamba huku kukataa kwao tu kumwabudia Allah peke yake, wakawa wanaenda na kwenye masanamu wanayaomba, jambo hili tu ambalo liko kinyume na tauhid peke yake lishawatoa kwenye tauhid, hawezi kuwa tena na tauhid. Sawa eh? Naam. Na kama wangelikuwa wanaamini kweli Allah ndo anaumba na wanalitakidi na wamelikubali, wangelifuata maelekezo ya mtume. Lakini kule kutofuata na kukaidi kunaonyesha wazi walikuwa wanasema tu kwa mdomo kucheza shere, lakini kiukweli hawajalikubali jambo hilo. Tunaendelea. Kwa hiyo hii si hoja. Na aya nyingine wanayotumia, qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu amesema katika suratul Ankabut aya 21, wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza makafiri, man khalaqa samawati wal ardh, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa, na akalidhalilisha jua, yani jua akalidhalilisha akalifanya linaenda linatii amri yake, wal qamara, na mwezi, la yaqulunna Allah, hao makafiri watasema Allah, watasema Allah. Kwa hiyo wanasema hii ni dalili kwamba makafiri wanamtambua Allah kwamba ndo muumbaji wa jua na muumbaji wa mwezi, muumbaji wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo wana tauhidi rububia. Suali hili wamelikubali? Maanake unaweza ukawa unajua lakini usikubali, si ndio jamani? Unaweza ukawa unajua lakini hukubali. Ikiwa hujakubali, hatuwezi kukwambia wewe ni mwenye tauhid. Na ukikubali ndo utakuwa na tauhidi. Na dalili ya kwamba wewe umekubali hili kwamba Allah ndo aliumba mbingu, dalili kubwa ni kwamba utafuata ule mwongozo aliouleta. Lakini ikiwa utakaidi, Mungu umesema hivi, mimi nafanya hivi, sitaki, unaenda kinyume na Qur'ani, humwabudi Mungu, huingii msikitini, swala unaipinga, ile sala umeipinga wa ile sala tano, bado uwe tena una tauhid na kweli uwe wewe ndo mwenye kujitisha na ndo uwe unamwamini kweli Mungu kwamba ndo mpangaji wa mambo yote, hata kama unamjua lakini ndo ushamkaidi, huna tauhid. Sasa swali la saba, kaifa taruddu adillatahum, ni vipi utazirudi dalili zao, vipi utazijibu dalili zao? Wama maanaha, na nini maana yake? Kaifa taruddu, vipi utazirudi, utazijibu adillatahum, dalili zao. Wama maanaha, na nini maana yake hizo dalili wanazozitoa? Tuanze maana qaulihi ta'ala, maana kauli yake mtukufu Allah aliposema katika Suratu Zumar aya ya 3 kwamba ma na'buduhum, makafiri wanasema kwamba hatuabudu sisi masanamu illa isipokuwa liukaribuna, ili yatusogeze ila Allahi, kwa Allah, zulfa, kwa ukaribu, tuwe karibu na Allah. Allah, hii aya inaendelea, tumefahamiana eh?
Sasa tuangalie aya hii inavyoendelea. Wao wanakata mpaka hapo tu. Sikiliza aya inavyomalizia. Inna Allaha, hakika Allah, yahkumu bainahum, atahukumu baina yao, fi ma, katika yale ambayo, hum, wao, fihi, kwenye mambo hayo, yakhtalifuna, wanahitalifiana. Mufassiruna anasema maana yake Allah atahukumu kwenye yale watu wanayotofautiana katika dini. Kuna walioko Wakristo, si ndio? Wanasema wako sawa, Mayahudi, kuna Waislamu, si ndio? Sasa Allah atahukumu baina yao kwenye yale wanayokhtalifiana. Watu wa haki atawaingiza peponi na watu wa batili atawaingiza motoni. Allah atujalie tuwe katika watu wa peponi. Halafu Allah akasema inna Allaha, hakika Allah, la yahdi man huwa, hamuongozi yule ambaye kadhibun, ni muongo, kafar, mwenye kukufuru. Nani aliyekusudiwa hapa kadhibun kafar? Yule anayesema ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa. Aya mwisho inasema Allah hamuongozi. Allah anaonyesha wazi wazi kwamba huyu ni muongo na ni kafiri. Angelikuwa mkweli huyu angelifuata yale maamrisho. Waliomkubali mtume wote wanafanya nini? Wanafuata yale aliyosema mtume. Tena mtu yeyote aliyemkubali Allah na mtume wake akiambiwa kuhusu Allah kasema hivi, hapo hapo anatii. Ukija ukaona mtu anakwambia hili sitaki mimi utaratibu wa Allah, najipangia utaratibu wangu, huyo kafiri. Huwezi ukamwambia huyu ukasema huyu mtu ana tauhidi tena, akili gani hizo? Kwa hiyo aya inamalizia hivyo, Allah anawasuta kwamba Allah hamuongozi mtu ambaye mwenyewe kishajichagulia upotofu, muongo, alafu kafiri. Muongo. Ingelikuwa mkweli huyu, haya anayosema angeliacha hayo masanamu akafuata vile ambavyo amefundishwa, akaenda msikitini akasali. Tumefahamiana? Hata mwanga anayefuga mashetani na kuwaua watu na nini, ukimuuliza kwa nini unafuga mashetani, mashetani mabaya mabaya anafuga kwa lengo la kudhuru watu, atakwambia yananisaidia, unajua ulinzi naweka, si ndivyo? Mshirikina naye pia utafuta sababu, naweka ulinzi, ulinzi wa kulinda maeneo yangu, mashamba yangu na nini, lakini anaangusha watu. Mtu anamkera anamsalitishia shetani baya. Naam, mtu anaweza kuwa na mshahara mzuri lakini akawa fisadi akaiba. Siku anayokamatwa anasema sihiri yangu mie jamani, na matatizo ya familia na hivi na hivi ndio inasababisha mie niibe, si kwamba napenda huku kuiba, na matatizo. Kuno matatizo, mbona wana matatizo kama yako ni wengi na hawaibi? Mwizi ukimkamata, si ndio anavyosema hivyo? Ukimkamata anaiba kuku tu, anakuambia mimi si hiari yangu, nina matatizo. Na sisi pia tuna matatizo maskini kama wewe. Lakini si kwamba anaiba eti kwa sababu ya kwamba ana matatizo, la, ni mwizi mpotofu tu. Sasa ndo kafiri anasema masanamu haya yanatusogeza kwa Mungu. Wapi na wapi vitu hivi, sanamu kukusogeza kwa Mungu? Naam. Kwa hiyo anasema shekhe hapa, aya hii, maana ya kauli hii ya Allah anna almushrikina, ni kwamba washirikina kanu walikuwa yaabuduna alasnama, wanaabudia masanamu, bisarihi alaya, kwa uwazi wa aya, bisarihi alaya, kwa uwazi wa aya. Maanake aya inaonyesha wazi kwamba hawa makafiri walikuwa washirikina wanaabudia nini? Masanamu, na Allah hili halitaki. Ndio maana Allah akasema atakuja kuhukumu siku ya Kiyama, hawa washirikina waingize motoni kwa sababu wanamwabudia asiyekuwa yeye. Bal dhakara alquranu, bali imetaja Qurani biannahum, kwamba wao kuffar, kwamba wao ni makafiri, si ndivyo? Kadhabun kaffar, man huwa kadhibun kadhibun kaffar. Kwa hiyo imetaja Qurani biannahum kuffar, kwamba wao ni makafiri, fi akhiri alaya, katika mwisho wa aya, si ndio jamani? Fakaifa, basi vipi, yastadillu, atatoa dalili mtu, bihadhihi alaya, kwa aya hii, ala annahum, ya kwamba wao makafiri washirikina, muwahiduna, eti wanampwekesha Allah tauhida rububia, tauhidi ya ulezi, wa ghairu muwahidina, na si wenye kumpwekesha Allah tauhida uluhia, tauhidi ya uungu. Fa fi kalamihim, Basi utakuta katika maneno yao tanaqudh, kuna kugongana. Tanaqudh unajua eh? Maanake kujizonga. Tanaqudh ni kugongana maneno. Haithu yaqulun, ambapo wanasema muwahidun wa mushrik. Mtu huyo huyo mmoja muwahid ni mwenye tauhid, wa mushrik na mshirikina. Huyo huyo mmoja we mshirikina, huyo mmoja we mwenye tauhid. Ukimuuliza huyu unasema kafiri ana tauhidi rububia, haya ndo anayo tauhidi. Swali, je, atakuwa ni muwahid mwenye tauhidi au ni mushrik mshirikina? Huyu ni mwenye tauhidi nusu. Mwenye tauhidi nusu. Kwa hiyo nusu muislamu nusu kafiri, au iwe hivyo au sio? Nusu muislamu nusu kafiri? Hamna. Kuna mushrik na muwahid tu basi. Tumefahamiana eh? Kuna muwahid, asipokuwa mtu ni muwahid mwenye kumpokesha Allah atakuwa ni mushrik. Kwa hiyo fa fi kalamihim, katika maneno yao tanaqudh, kuna kugongana maneno, maanake kuna kujizonga. Haithu yaquluna, pale wanaposema muwahidun wa mushrik, ni mwenye tauhidi na ni mshirikina. Tunafahamiana jamani? Tutarejea tena inshallah. Ama maana qaulihi, ama maana ya kauli yake Allah aliposema katika suratul Ankabut, wala in sa'altahum, na ikiwa utawauliza hao washirikina, man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa, na akalidhalilisha akalitiisha jua, walqamara, na mwezi, vyote vikawa vinamtii yeye, vinaenda kwa mujibu wa vilivyopangwa. La yaqulun, na watasema hao makafiri, Allah. Lakini Allah mwisho wa aya, sikiliza anavyosema, fa anna yufakun, basi vipi tena wanapinda njia, wanapindishwa kwenye njia ya haki. Fa anna, basi vipi, yufakun, yufakun, wanapindishwa kwenye njia ya haki. Na asili ya neno yufakun inatokana neno ifku, na ifku maana ni uzushi. Vipi tena wanaenda kuleta uzushi, wanapinda kwa wanaiacha njia ya haki? Aya hii inaonyesha nini? Kwamba hawa hawako kwenye njia ya haki. Tumefahamiana eh? Tena vipi mtu bado useme huyu ni muwahid, kwamba Allah anawasuta hawa kwamba ni waongo? Wanaposema hivi huwa hawakubali, wanasema tu, lakini wameshakataa. Tumefahamiana eh? Aya inaelezea Sheikh anasema annal kuffara, kwa mujibu wa aya inavyoelezea, annal kuffara, kwamba makafiri, inda almunaqasha, wakati wa majibizano, wanapojibizana na Waislamu. Tumefahamiana eh? Walmuhajaja, ndio eh? Na wanapofanya mahojiano na Waislamu. Tumefahamiana? Yaquluna, wanasema Allahul Khaliq, Allah ndo muumbaji. Ndo aya inavyoonyesha hivi, wala in sa'altahum, ndio ukiwauliza atakwambia hivyo. Nataka nikwambie hawa Wakristo hawalopo hapa, wakati mwingine ukikaa nao hivi ukiwauliza ikiwa rafiki yako atakwambia tusigombane, Mungu ndo yeye mmoja. Wengine wanasema hivyo Mungu ndo yoyo, Mungu ndo yeye mmoja. Na wengine wanasema hivyo kabisa, Mungu ni mmoja. Kama huyu kuna padri mmoja hapa, askofu mmoja, sijui ndo mchungaji, yupo mmoja anaitwa Mzee wa Upako. Yeye anasema hakuna, Yesu sio Mungu. Anasema hivyo hivyo, Mungu ni mmoja tu. Swali, unaweza ukasema huyu ni muwahid? Akija akakwambia mtu kama huyu, wakati hamwabudi Allah, kisha kataa, kisha mkataa mtume, swala kisha kataa, muwahid huyu? Hawezi kuwa muwahid. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unaweza kumuuliza Mkristo, Mungu yupi unamkusudia? Ndio huyo ninamwamini mie, ndio huyo huyo, ehe, ndio huyo mmoja wetu sote. He, Allah, ehe. Wengine wanakuambia hivyo, wengine hawakubali hivyo, lakini wengine wanakuambia hivyo, ndio huyo mmoja wetu sote, tusigombane, tumetofautiana tu kidogo madhehebu basi. Ushakataa huku kumwabudia na wewe mshirikina. Sasa Allah anasema fa anna yufakun. Sasa anna al-kufara inda al-munaqasha, wakati wa majadiliano wal muhajaja na mahojiano na Waislamu, yaquluna, wakiulizwa husema Allahul Khaliq, Allah ndo muumba, wa hum ghairu mu'minin, nao si wenye kuamini.
Sawa jamani. Walaqad dhakara alqur'ana, na hakika imetaja Qur'ani dhalika hilo, biqaulihi, kwa kauli yake Allah aliposema fa anna yufakun, basi vipi tena wanapindishwa wanapelekwa kwenye upotofu. Walifku, na ukirejea katika tafsiri ya Al-Qurtubi, walifku imeelezwa, walifku na uzushi, ashaddu minal kadhib. Walifku na uzushi, ashaddu ni mbaya mno, umezidi ubaya, minal kadhib, kuliko uongo. Maana ifku tuna tafsiri uzushi, si ndio? Lakini uzushi huu tofauti na ule uongo wa kawaida, ni uzushi mkubwa mno wa kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala na kumpinga, ukaingia kwenye ukafiri. Undhur tafsir al-Qurtubi, angalia tafsiri ya Imamu Qurtubi. Tafsiri ya Imam Qurtubi tafsiri kubwa mashuhuri maarufu. Tumefahamiana jamani?